Mimi na mume wangu tunaishi nyumba ya kupanga ila ni apartmenti, kila mtu na sehemu yake. Kuna wapangaji wanne, huyu jirani yetu mara nyingi anachelewa kwenda kazini hivyo, akitoka ananikuta nafanya usafi. Niseme tu alianza kwa kunisalimia wakati akitoka kwenda kazini, na mara nyingi huwa anawahi kurudi nyumbani kabla ya mume wangu hivyo, ananikuta nje kwani kufika kwake ni lazima anapite kwetu kwanza. Mume wangu ni wale wanaume ambao hakupigi lakini ana maneno ya karaha kukufanya kama mtu huna akili, huwezi kufanikiwa au kujiona mjinga na vitu kama hivyo. Kwa kifupi nimejikuta naingia kwenye mahusiano na jirani yangu, yaani kila mume akienda kazini mimi nakuwa naye kama mke na mume, nampikia, namdekia, namuogesha na kumpa kila staili anayotaka. Mapenzi yetu yamekuwa motomoto mpaka sasa nina mimba yake. Kusema ukweli nampenda sana, najua kawa lakini sijali, mume wangu anajua mimba ni yake na anaijali kweli kweli, kapunguza mpaka kunitukana kwa kuwa siku hizi nakuwa mkali, naweza kumjibu vibaya kwa kuwa najua hawezi kunipiga tena na pia sijali hata akiniacha. Shida kwangu ni mke wa huyu kaka, kaja hapa katoka kujifungua ana mtoto mchanga. Nimekuwa na hasira sana siku hizi, nikiona namna ambavyo anamjali mtoto wake, anamhudumia mke wake, wanadekezana na mambo kibao. Kwa kweli nilijikuta na kaasirika na kuwa na kisirani. Na hasira zote nahamishia kwa mume wangu, yani tunagombana kila muda. Baada ya kuona mapenzi yake na mke wake yanazidi, mimi niliamua kumfuata mke wake, nikamwambia mambo mengi ya uongo kuhusiana na mume wake kuwa kuna mwanamke alikuwa anakuja anampikia na mambo kibao ya uongo. Baada ya kumwambia hivyo, alimwambia mume wake, mwanaume akakasirika, wakagombana, mwisho akajua ni mimi nilimwambia, na hapo shida imekuwa kubwa mno, kwani hataki kuongea na mimi kisa namharibia ndoa yake. Kibaya zaidi nimesikia wanatafuta nyumba nyingine ya kuhamia, yani nimechanganyikiwa kwani siwezi kumkosa huyu mwanaume, nifanye nini ili asiondoke? Nataka akae karibu na mtoto wake kwani najua mke wake anakaribia kuondoka kurudi kazini. Siwezi kuishi kama akihama hapa, najua nishaharibu mambo ila ni hasira tu. Bado nampenda mno na ninamhitaji karibu yangu tuendeleze penzi letu. Sijui nifanyaje, naombeni ushauri.